Baada ya yale maandamano ya kutoka katika uwanja wa Jomo Kenyatta kuelekea hapa jijini, ni kana kwamba huo msafara sasa umesimamishwa katika barabara ya Haile Selassie. Hapo baadhi ya viongozi wakuu wa muungano ule wa NASA wanajaribu kuingia kufika katika bustani ya Uhuru Park hivi sasa, lakini wanakabiliwa vilivyo na maafisa wa kupambana na ghasia katika maeneo hayo. Mtazamaji, mwanahabari mwenzangu yuko katika sehemu hiyo, Mark Namaswa, ambaye tunaungana naye hivi sasa kutuarifu na namna ambavyo hali ilivyo. Amekuwa kwenye msafara huo na hivi sasa basi tunaungana naye Mark Namaswa, nadhani unanipata vyema kabisa.
Naam. Manzu, hapa ni maeneo ya Lower Hill. Ukitoka tu kwa mzunguko wa Haile Selassie ukielekea eneo la Upper Hill, hapo eneo ambalo linakaribiana sana na bustani ya Uhuru, ambapo viongozi wa NASA ukiona pale mbele magari yao yamewasha taa, wamesimama pale baada ya kukabiliwa na maafisa wa usalama ambao walikuwa upande mwingine ukitokea jumba la ukulima ama jumba la afya. Na hapo utaona vitoza machozi wanajaribu kumwagilia waandamanaji maji ili kuweza kuwatawanya. Tukilinganisha idadi ya watu ambao wamefika maeneo haya kulingana ama tukilinganisha na wale ambao walikuwa kwenye barabara ya Mombasa hapo asubuhi, idadi imepungua, lakini pia ni kushangaza sana kwa sababu japo wamekabiliwa vikali sana na vikosi vya usalama kutoka barabara ya Mombasa, ukienda barabara ya Likoni, ukija barabara ya Jogoo, bado idadi kubwa imefika hapa na tofauti ni kwamba magari yamesimama hapa na viongozi wa NASA hayo magari ndiyo ambayo walikuwa nayo asubuhi, na bado polisi wanaendelea kuwatupia waandamanaji vitoza machozi. Waandamanaji nao wanaonekana pia si wachache, wanajaribu kukabilia polisi na kuwaambia tutupieni vitoza machozi, tuko tayari. Na sasa barabara, usafiri katika barabara hii umekwama kabisa, hauwezi kutoka mzunguko wa Haile Selassie ukapanda kuelekea Upper Hill ama kuenda kwa barabara ya Ngong Road. Na hivi sasa ni waandamanaji tu wamesalia kwenye barabara, magari ya viongozi wa NASA yakiwa pale chini na maafisa wa polisi nao wakiendelea ni kama wanatoa tumbuizo la vitoza machozi na milipuko maeneo ya pale chini, ukijaribu kuchukua barabara ya kuelekea bustani la Uhuru. Na kufikia sasa hatuna uhakika iwapo msafara huu utaelekea Kibra ama wataendelea kujaribu kuingia kwenye bustani ya Uhuru, lakini hivi sasa polisi wanaendelea kuongeza dozi za vitoza machozi na pia kuwamwagilia maji, kumimina maji kwenye umati wa watu na kwenye magari, na vitoza machozi vinaendelea kumiminika. Manzu.
Naam, je, ni kana kwamba hawa waandamanaji wanajaribu kupata nafasi na kuingia katika bustani ya Uhuru? Manake hapo ninapoona ni sehemu ile ambayo ni kiingilio cha kuelekea katika bustani ya Uhuru.
Naam, tukiangalia magari kama yangekuwa yanataka kuenda moja kwa moja hadi Kibra, huenda basi yangekuwa yamepita, kwa sababu kufikia hapa tulipo kama mita 50 hivi kutoka walipo, barabara haijafungwa na polisi. Lakini kuangalia vile magari yametulia pale ambapo moshi umetanda kabisa, ni kwamba kuna mbinu walikuwa wanatafuta ya kuingia katika maeneo ya bustani ya Uhuru, lakini kufikia sasa polisi ni kama wamewangoja tu pale kwenye kiingilio na ni kama hawataki kuachilia ama kuacha wapenyeze hapo. Manzu.
Naam, kwa upande mwingine, je, kiongozi wa NASA yuko katika sehemu hiyo, Mheshimiwa Raila Odinga?
Kufikia sasa hatujamwona akijitokeza, kwa sababu ukiangalia vile moshi umetanda ni vigumu kwake kujitokeza, lakini gari ambalo alimokuwa akisafiria asubuhi bado laonekana kwa huo msafara. Kuna uwezekano mkubwa kwamba yumo kwenye huo msafara, na pengine tujaribu kupata taswira ya baadhi ya waandamanaji ambao wamekimbia hadi hapa. Hebu tuwahoji wawili hivi. Ndugu,
Sema bwana.
tueleze umetoka wapi, mnaenda wapi?
Mimi naitwa Kevin Otieno, nimetoka Kariobangi. Nataka nipeleke baba mpaka Kibera. Na hii ni tear gas.
Na hii pia ni tear gas.
We are tired of Uhuru.
Mimi ni mkazi wa South B.
Baba.
Ninaunga baba mkono.
Mimi natoka Kibera.
These people are not intimidated.
They will not intimidate us.
Yeah.
And we are ready to, we will not surrender. No retreat.
No surrender. Sisi kama Wanakenya hatutakubali Uhuru kututumia kama sisi tunakaa watu wa Uganda. Kwa sababu gani?
Naam, Manzu, hapa inaonekana hali si hali, pia sisi tunazidi kulemewa na vitoza machozi. Itabidi tujaribu kutafuta mahali ambapo tunaweza pata hewa safi kidogo, ndipo tuzidi kuwaletea taarifa. Kwako Manzu.
Naam, asante sana.